Taarifa za kimatibabu za hatua za mwisho za mapacha hawa Maria na Consolata zilizohitimisha maisha yao Jumamosi usiku zinasema walijikuta wakiwa na shida ya kupumua. Lakini kwa zaidi ya siku 153 mapacha hawa walipigania uhai wao kwenye hospitali mbalimbali na hasa kwenye hospitali kuu ya taifa ya Muhimbili. Sasa hasa walikuwa na shida gani? Sheila Mkumba ameongea na madaktari Pauline Chale na Vincent Tarimo waliokuwa wakiwatibu.
Kwamba inaonekana hawa watoto toka wamezaliwa walikuwa na upumuaji ambao hafifu. Sana sana yule aliyekuwa analala chini, Maria. Na tuliweza kufanya kipimo cha CT scan. Wale walikuwa wana ulemavu wa maumbile ya kifua, ambao tunasema kitaalamu walikuwa na ile chest deformity. Na hiyo ilihusisha uti wao wa mgongo, yani ile mifupa ya uti wa mgongo ilikuwa ime curve, alafu pia njia zao za hewa za ndani, yani zile tunaita bronchus, zilikuwa hazijakaa sawa sawa. Wanakuwa kwenye riski ya kupata maambukizi ya kifua mara kwa mara kutokana na kwamba oksijeni katika mapafu yao inakuwa ndogo, wanakuwa na hypoxia, kitaalamu tunaita hilo neno. Vile vile mapafu yao yanakuwa madogo. Kwa hiyo tunasema ile volume ya hewa inayoingia na kutoka inakuwa hafifu. Kwa hiyo wanakuwa na ile uendelevu wa uchovu wa misuli na ule upumuaji. Mwisho wa siku wao watu wanaingia kwenye complete cardiorespiratory failure ambayo huwa ndio inapelekea kifo chao.
Kumbe walikuwa wawili wana uvimbe ndani ya kizazi. Yaani kana wana vizazi viwili, kimoja ile damu ya hedhi inatoka, kingine damu ya hedhi haitoki. Na tukaona kile kizazi kimoja ambacho damu ya hedhi haitoki kiwa kinajaa, damu inajaa ndani. Ndio tukawa tunafikiria labda tungefanya upasuaji ingeweza kusaidia. Lakini katika kufanya kufikiria swala la kufanya upasuaji, tukawa tunaangalia hali yao walivyo, moja. Pili, katika kutafakari tukaona hao walivyoungana hivi, bahati mbaya kwa sababu walikuwa na shida ya kifua vile vile, mmoja ikatokea la kutokea, huyu mwingine mtafanya nini? Kwa hiyo katika kujadiliana kama jopo tukaona kwa sababu sasa hivi hali yao wakati huo ikawa imeshaimarika baada ya kutibiwa, kugundulika na shida ya damu na hiyo pneumonia, wakatibiwa pneumonia, wakapewa damu, wakawa wako wameshaimarika. Ile shida ilikuwa inakaa imetulia kwa wakati ule. Tukaona hakuna haja ya kufanya uharaka wa kusema ufanye operation na kutoa huo uvimbe wakati sio kama ni dharura. Tukasema vile basi kwa changamoto hiyo, wakati tumeshaimarisha tuifanyie kazi changamoto.
Kuna ushauri wowote ambao ulitolewa baada ya Maria na Consolata kuruhusiwa kurudi Iringa?
Tuliweza kufanya mkutano wa kifamilia na wale walezi wao, tukaweza kuzungumza na tukawapa sababu za kiutaalamu na familia iliweza kuelewa. Ilipendekeza au ilikubali kwamba okay, kutokana na kwamba hii ni sababu endelevu, kwa hiyo tunaomba tuwapokee au tuwachukue vijana wetu ili waweze kurudi katika makazi yao ya kudumu. Singeweza kuendelea kukaa ndani ya hospitali kwa sababu pia kukaa hospitali muda mrefu tunamweka mtu kwenye riski ya kupata tunasema ile maambukizi ya kihospitali. Waliondoka wakiwa na mashine yao ya kupumulia ambayo ilikuwa ina double function, yani ina uwezo wa kuwapa oksijeni kwa kawaida na inaweza kuwapa oksijeni pale ambapo labda wanahitaji ile pampu ya ziada.
Hospitali ya Muhimbili imepokea vipi kifo cha Maria na Consolata na nini ambacho mmejifunza kwa kuhudumia wagonjwa wa namna hii?
Kweli ilinisikitisha niliposikia kifo chao ile siku ya Jumapili, kwa sababu nilikuwa nimezoeana sana na Maria na Consolata, kwa natembea nao sana na walikuwa kunizoea sana, tuwa marafiki. Na hasa kilichoniuma sana nilikuwa najaribu kumfikiria yule ambaye alikuwa juu muda wote, ambaye alikuwa yaumi, alikuwa anaumwa sana Maria Consolata. Maana nilikuwa nafikiria hivi Conso alikuwa katika hali gani kipindi anamsubiri baada ya kuona mwenzake kwamba uhai ushatoweka. Kwa sababu alikuwa anajua kwamba huyu akiondoka na mimi nitaondoka. Ni kama ni fundisho kwetu kwamba kesi kama hizi tufanye nini? Kwamba lazima tuwe na mwongozo ambao utatusaidia Either kuwa na screening ya wajawazito wote, mkafanyia ultrasound wajawazito mapema, kuona hali kama ikitokea, kuweza kuwa aidha ile mimba kuikatisha isikaendelea, kwa sababu ukiangalia wale ni binadamu watu wazima, lakini maisha kwa kweli wameishi kwa maisha mateso, mateso sana. Nikisema kwa maana gani mateso sana, kwamba ule uhuru wa mtu binafsi haupo. Chochote huo ukiwa unataka hiki lazima ukubaliane na mwenzako. Kwenda chooni mwende pamoja, kila kitu mfanye pamoja. Kwa hiyo hata kama hauna privacy yako, kwa hiyo huwezi jiamulia maamuzi yako, lazima umshirikishe mwenzako. Kwa hiyo hii ukiangalia kama ubinadamu kwa miaka 22 kweli ni torture kubwa sana.